Utukufu na baraka. Baraka, heshima, nguvu, utukufu na yeye aketie juu ya kiti cha enzi.
Baraka, heshima, nguvu, utukufu na yeye.
Baraka, heshima, nguvu, utukufu na yeye.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na ulimwengu wote zimejaa utukufu wako. Hosana, hosana, hosana juu mbinguni. Mtazamaji wangu, ni kipindi cha Maserafi kikuletea waimbaji wanaomsifu Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wa roho. Na kwa namna ya pekee katika Jumapili hii nimetembelea kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la zamani kabisa Kinondoni, lililopo kwenye manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na kwa namna ya pekee tunaimba na waimbaji moja kwa moja wanaojulikana kwa jina la Gethsemane Group. Ni vijana hawa ambao wameajiriwa katika kazi ya Mwenyezi Mungu ya kumhubiri Yesu Kristo kwa njia ya uimbaji. Jina langu naitwa Festus Makerubi na ukaribisha katika kipindi hiki cha Maserafi watazame waimbaji hawa wanaojulikana kwa jina la Gethsemane Group.
Yule Yuda alitenda dhambi kwa kumsaliti mwana wa Adamu kwa tamaa ya pesa kidogo. Yuda amepotea milele. Hata leo twatenda dhambi tena kwa makusudi, lakini leo tutambue dhambi inapoteza milele. Yule Yuda alitenda dhambi kwa kumsaliti mwana wa Adamu kwa tamaa ya pesa kidogo. Yuda amepotea milele. Hata leo twatenda dhambi tena kwa makusudi, lakini leo tutambue dhambi inapoteza milele. Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza Mungu yawe, Mungu, Mungu wa majeshi, twainua mikono yetu, sikia kilio chetu. Hatufai, hatufai kusimama Bwana mbele zako, tusafishe kwa damu yako, ondoa Bwana maovu yetu. Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza Mungu yawe, Mungu, Mungu wa majeshi, twainua mikono yetu, sikia kilio chetu. Hatufai, hatufai kusimama Bwana mbele zako, tusafishe kwa damu yako, ondoa Bwana maovu yetu. Hata Petro alitenda dhambi kwa kumkana Yesu mara tatu. Yule jogoo alipowika, Petro akaomba msamaha, akalia kwa huzuni, Bwana wangu nisamehe. Kwa huruma zake Yesu, Petro akasamehewa.
Hata Petro alitenda dhambi kwa kumkana Yesu mara tatu. Yule jogoo alipowika, Petro akaomba msamaha, akalia kwa huzuni, Bwana wangu nisamehe. Kwa huruma zake Yesu, Petro akasamehewa. Ebeneza, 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 Mungu Yawe, Mungu, Mungu wa majeshi, twainua mikono yetu, sikia kilio chetu. Hatufai Bwana, hatufai kusimama Bwana mbele zako, tusafishe kwa damu yako, ondoa Bwana maovu yetu. Ebeneza, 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 Mungu Yawe, Mungu, Mungu wa majeshi, twainua mikono yetu, sikia kilio chetu. Hatufai Bwana, hatufai kusimama Bwana mbele zako, tusafishe kwa damu yako, ondoa Bwana maovu yetu. Ebeneza, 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 Mungu Yawe, Mungu, Mungu wa majeshi, twainua mikono yetu, sikia kilio chetu. Hatufai Bwana, hatufai kusimama Bwana mbele zako, tusafishe kwa damu yako, ondoa Bwana maovu yetu.
Makerubi sifai, nimekuja mbele zako, nina dhambi nyingi sana, naomba unioshe kwa damu yako takatifu iliyomwagika juu ya msalaba, ili nipate kusamehewa dhambi zangu na jina langu liweze kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Wimbo mzuri kabisa huu umeimbwa na umenitia faraja katika moyo wangu na kunipa nguvu ya kukua kiroho, ukiwa umeimbwa vizuri sana na waimbaji wanaojulikana kwa jina la Gethsemane Group kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Kinondoni jijini Dar es Salaam. Basi mtazamaji wangu, kwa namna ya pekee kwa wewe unayenifuatilia kutoka sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania, mikoa yote, kutoka Kenya kule mpaka Uganda, namba yangu ya simu unaiona hiyo hapo chini. Unaweza kunitumia ujumbe wowote ukinielezea ni kwa namna gani unabarikiwa na waimbaji hawa, na kama unataka kualika popote pale ulipo kuja waje kuhubiri neno la uzima, basi unaweza kunialika na mimi nitawafikishia ujumbe wa waimbaji hawa. Na hivi sasa nimkaribishe mwalimu wa kwaya hii aje kutoa historia fupi ya kwaya jinsi ilivyochipuka katika kanisa hili la Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam.
Tunafahamu kwamba Yuda alikuwa mbeba mikoba wa Yesu ama alikuwa mtunza fedha wa wanafunzi wa Yesu. Lakini baadaye kupitia hizo hizo fedha ambazo Yuda alikuwa anazitunza yeye, akaenda akamsaliti Yesu. Na hatimaye pia baada ya kumsaliti Yesu, Yuda amepotea milele. Lakini pia tunakuja kumuona mtumishi wa Mungu Petro. Petro Yesu alimtabiria kabla ya jogoo kuwika atamkana mara tatu. Lakini tunajifunza nini kwa Petro? Baada ya kumkana Yesu mara tatu, alijutia kosa lake na kuamua kwenda kuungama. Na Petro alipoungama, Yesu alimsamehe. Tunapata kitu gani kwetu leo? Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi wewe ni mdhambi ama ni mchafu na ni mdhaifu kiasi gani, lakini unapoenda kwa Yesu kwa toba ya maungamo kama ya Petro, Yesu anakusamehe nawe unapokea wokovu milele.
Amina. Ujumbe mzuri sana kwa mtazamaji wangu. Hebu tuelezee Gethsemane Choir, Gethsemane Group kutoka kanisa hili la Waadventista Kinondoni jijini Dar es Salaam ilianza vipi?
Asante. Kundi la Gethsemane Group Kinondoni lilianza tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2010.
Tunamshukuru Mungu mpaka sasa tuna umri mkubwa tu wa kutosha zaidi ya miaka 10, na Bwana ameendelea kutufunika na Bwana ameendelea kututegemeza. Sisi ni vijana na bado tunaendelea kufanya kazi yake takatifu.
Tangu mwanze kumhubiri Yesu kwa njia ya nyimbo, ni yapi mmeyashuhudia kama ushuhuda? Mna ushuhuda gani kwa mtazamaji, pengine mmefanikiwa kwa hili na lile?
Jambo la kwanza, tulikusudia kama vijana, na kutokana na kwamba tulikusudia kama vijana kufanya kazi ya Mungu, na Bwana ametuwezesha na bado Bwana anaendelea kutuwezesha. Kwa nini? Tumemwona Mungu kupitia uimbaji tunaoufanya. Bwana amezidi kutubariki na watu wengi wamevutiwa na huduma yetu, na watu wengi wamempokea Yesu Kristo kwa njia ya uimbaji wa nyimbo ambazo zinafanywa na kundi la Gethsemane Group Kinondoni.
Kando kando ya mito ile ya Babeli, hapo ndipo sisi tulipoketi, tukaukumbuka mji wa Sayuni, tukaanza kulia sisi machozi. Katikati ya miti iliyo pale, tulivitumika vinubi vyetu, tuimbeje wimbo wa Sayuni, wakati huko sisi tulikuwa mateka. Kando kando ya mito ile ya Babeli, hapo ndipo sisi tulipoketi, tukaukumbuka mji wa Sayuni, tukaanza kulia sisi machozi. Katikati ya miti iliyo pale, tulivitumika vinubi vyetu, tuimbeje wimbo wa Sayuni, wakati huko sisi tulikuwa mateka. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni, hatuwezi sisi kuimba wimbo wa washindi, wakati hatuna furaha nchi ya ugeni, tutawezaje sisi kuimba ule wimbo wa raha? Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni, hatuwezi sisi kuimba wimbo wa washindi, wakati hatuna furaha nchi ya ugeni, tutawezaje sisi kuimba ule wimbo wa raha? Tumkiri Mwokozi kila mahali, tuimbe sifa zake milele. Bwana alisema atakuwa nasi kila mahali tunapokwenda, tusiogope kutaja jina lake, hata katikati ya mambo yetu. Alisema atakuwa nasi hata katika wakati ule wa shida. Tumkiri Mwokozi kila mahali, tuimbe sifa zake milele. Bwana alisema atakuwa nasi kila mahali tunapokwenda, tusiogope kutaja jina lake, hata katikati ya mambo yetu. Alisema atakuwa nasi hata katika wakati ule wa shida. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni, hatuwezi sisi kuimba wimbo wa washindi, wakati hatuna furaha nchi ya ugeni, tutawezaje sisi kuimba ule wimbo wa raha? Tuimbeje wimbo wa Bwana Ya ugeni, hatuwezi sisi kuimba wimbo wa washindi. Wakati hatuna furaha nchi ya ugeni, tutawezaje sisi kuimba ule wimbo wa raha? Tukiimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni, hatuwezi sisi kuimba wimbo wa washindi. Wakati hatuna furaha nchi ya ugeni, tutawezaje sisi kuimba ule wimbo wa raha?
Mtazamaji, tutapataje kuimba wimbo katika nchi ya ugeni? Wimbo huu mzuri kabisa, kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, umeimbwa na kwaya ya Gethsemane kutoka kanisa la SDA Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Ndipo kwenye kanisa lao. Na nimkaribishe mwalimu. Naambiwa ndo mtunzi wa wimbo huu. Utulizie, unaitwa mwalimu nani kwanza?
Yeah.
Nitakushikia microphone.
Asante.
Nitakushikia microphone.
Ya, majina naitwa Edward William. Ya, ndiyo mtunzi wa huu wimbo.
Hebu tuelizie dhima ya wimbo huu ulipotunga, kando ya mito ya Babeli, hatuwezi tuna maneno yanasema kwamba hatuwezi kuimba wimbo katika nchi ya ugeni. Unataka kumaanisha nini kwa mtazamaji anayekutazama hivi sasa?
Ya, manangu kubwa ilikuwa ni kwamba kuna muda unajikuta upo duniani ambapo dunia inakuforce ufanye vitu ambavyo sivyo vya imani yetu. Kwa hiyo manangu kubwa ni kwamba unapokuwa duniani inafaa umkiri Mungu kila wakati, umwelezee sifa zake na matendo makuu aliyokufanyia. Yeah.
Mimi nakushukuru sana na wimbo mzuri sana na umeweza kuwabariki watazamaji katika Jumapili hii ya leo. Mtazamaji wangu, tunaambiwa nipige picha na mwalimu katika kwa ukumbusho wa wimbo huu. Asante sana. Haya, mtazamaji, wimbo mzuri. Tunaambiwa kwamba kuna baadhi ya Wakristo wanamkana Yesu Kristo. Unaweza kumkana Yesu Kristo. Tunaambiwa tumkiri Yesu Kristo kila wakati. Kama wewe ni Mkristo, mkiri Yesu mbele za watu ili uweze pia kubarikiwa. Maana ukimkana naye atakukana mbele ya baba yake aliko mbinguni. Kama mimi hapa namkiri Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai na ameniokoa. Amen. Haya basi, sasa nakuja na naongea na baadhi ya waimbaji, mtazamaji wangu, waweze kuzungumza. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Stella Malongoza.
Ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Tangu kwaya inaanza 2010.
Jamani, pigeni makofi. Katika kumtumikia Mungu katika safari yako ya uimbaji, ni mambo yapi umeona kwamba wasema katika bila uimbaji nisingekuwa hapa nilipo?
Ninayo mengi sana lakini Ninayo mengi sana lakini kwa uchache yapo mambo ambayo kuna wakati nahisi kwamba isingekuwa ni Mungu nisingekuwa hapa.
Ongeza sauti.
Yaani kwa hivi tu ambavyo Mungu ametupa neema ya uzima, ametupa uhai. Unajua sisi vijana unaweza kufanya chochote kile unachotaka wakati wa ujana, lakini ukipata nafasi ya kumtumikia Mungu na mambo unayoyaona duniani unasema asingekuwa Mungu mimi ni sijui ningekuwa wapi, sijui ningewekwa kwenye kundi la watu gani. Yaani kwa sababu ya Mungu basi ametupa kibali cha kuwa hapa na amenipa kibali cha kumtumikia yeye.
Kuna mtazamaji anakutazama, anakutamani awe kama wewe. Pengine unamshauri nini aweze kupata nafasi hii ya kumtumikia Mungu katika nafasi yoyote katika kanisa?
Nafasi, swala la kumtumikia Mungu ni la mtu binafsi, ni maamuzi. Mungu ametupa, ndio maana Mungu ametupa chaguzi, kuchagua wema ama ubaya, na kuchagua kufanya kazi ya Mungu ama kutofanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wakati wa Mungu, Mungu anatoa uchaguzi, ataamua yeye. Akiamua kumtumikia Mungu, basi anaweza kupata kibali mbele za Mungu. Na Mungu huwa hachagui mtu wa kumtumikia. Ili hali mimi nipo tayari, wewe upo tayari, anapokea utumishi wako kazini mwake.
Unaimba sauti ngapi?
Sauti ya kwanza.
Hebu tupe kionjo tuisikie sauti ya kwanza inaunguruma vipi? Peke yako hapa, wimbo wote, hata ule wa kwanza tulioanza nao ama huwa sasa hivi ama wote ule.
Tumkiri Mwokozi kila mahali, tuimbe sifa zake milele. Bwana alisema atakuwa nasi kila mahali tunapokwenda. Tusiogope kutaja jina lake, hata katikati ya mbwa mwitu.
Ah, jamani pigeni makofi. Una sauti nzuri kama ya ndege chiriko. Asante sana. Nije kwa dada hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa dada nani?
Ninaitwa Happy Moses.
Happy Moses, ulijiunga na kwaya hii ya Gethsemane mwaka gani?
Nilijiunga na kwaya hii mwaka 2011.
Tangu 2011 unamshuhudia nini mtazamaji wa TBC 1 anapokutazama kwamba Mungu ametenda hiki katika maisha yangu kupitia kwaya hii?
Kwa kweli ninamshuhudia Mungu kwamba ametenda mengi katika maisha yangu, kwa sababu nikijitathmini kama nisingejiunga na huduma hii ya uinjilisti kwa njia ya nyimbo, sijui ningekuwa wapi. Lakini kwa kujiunga na huduma hii ninavutwa karibu na Kristo kila itwapo leo, na hii huduma inanifanya napata ujasiri nisiogope chochote katika maisha.
Ni magumu gani ambayo unahisi kwamba ulipambana nayo labda katika kwaya ikakufanya kwamba sasa hata kwaya naweza nikaacha, lakini Yesu akakwambia hapana, usiache kwaya?
Kibinadamu tuko duniani, kukata tamaa kupo, lakini ninapokumbuka tu kwamba Kristo alijitoa kwa ajili yangu na mimi ninajitoa ili nifanye kazi yake, ili aweze kushughulika na hayo magumu yangu yanayonikabili. Kwa Kristo anaposhughulika na yale magumu yangu, tayari napata ujasiri wa kumtumikia.
Amina. Nikutakie utume mwema katika kwaya yako eh?
Amina, amina, amina.
Asante sana. Naongea na dada hapa. Dada, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Winifrida Stanislaus Kahitila.
Mtazamaji anakutazama na anatamani kwanza uanze, kabla hatujaanza mazungumzo, umpe zawadi ya wimbo wowote pale, mwimbie wimbo wowote ule. Sauti ngapi kwanza?
Sauti ya kwanza.
Wimbo wote basi. Wote tu.
Naweza kuimba kionjo cha huu ambao tumeumaliza.
Sawa.
Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni, hatuwezi sisi kuimba wimbo wa washindi wakati hatuna furaha nchi ya ugeni.
Sindikizeni jamani basi.
Tutawezaje sisi kuimba ule wimbo wa raha?
Oh, vizuri, sauti nzuri sana jamani. Katika kwaya hii, tangu umejiunga na kwaya hii, ulijiunga mwaka gani usema?
2012.
Tangu 2012 unamshuhudia nini Yesu Kristo leo hii kwamba Yesu Kristo amefanya miujiza kwako katika ulimwengu wa roho?
Ni hakika amefanya miujiza, maana hata kuwa hai leo ni muujiza tosha.
Amen.
Huo ndio muujiza mkuu ninaoshuhudia kila wakati. Amefanya miujiza kwa mambo mengi, ninazidi kumshuhudia kwa mambo mengi. Na nitamtumikia milele.
Amen.
Kuna faida zipi za kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji? Unafikiri kuna faida zipi ambazo wewe unazipata unapokuwa unatumika ndani ya kanisa, kuimba, kusafiri huku na huku, na unaacha pengine hata maisha mambo mengine ya ulimwengu huu kwamba ungeyafanya, lakini unasema ngoja nitoe sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu?
Ni kweli. Faida ya kwanza moja, ninakuwa na amani.
Amen.
Na ninakuwa na amani muda wote. Faida ya pili, wataalamu wanatuambia kwamba huzeeki mapema. Hiyo ni faida ya wataalamu ambao wamechunguza. Kuna faida nyingi, nyingi sana.
Hongera sana. Mimi nakutakia maisha mema, uendelee kuimba katika kwaya yako hii, na siku moja tutakutana mbinguni tunaimba wote pamoja eh?
Amina, amina, asante sana.
Asante sana. Niongee na kijana hapa. Hujambo?
Ya, sijambo.
Unaitwa ndugu nani? Sauti hilo hii sauti bezi nini?
Ya hiyo sauti ya zege.
Sauti ya zege. Haya, hebu tuanzie na zege kidogo kabla tunataka kujenga nyumba yetu kwa zege. Hebu tuwekee zege kidogo, mtazamaji aione hiyo zege yako kutoka kwenye sauti yako nzuri.
Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni, hatuwezi sisi kuimba wimbo wa washindi wakati hatuna furaha Nchi ya ugeni, tutawezaje sisi kuimba ule wimbo wa raha?
Hongera jamani, makofi. Hongera sana, sauti nzuri sana ya zege. Ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Ya, nimejiunga na kwaya hii mnamo 2015.
Hongera sana. Pengine tangu umejiunga na kwaya hii, ni yapi unamshuhudia mtazamaji wewe kama kijana uko katikati ya jiji la Dar es Salaam, starehe ni nyingi, lakini bado umeng'ang'ana na Yesu, ukaona mambo maisha ya dunia ni yaache kwanza nimtumikie Mwenyezi Mungu?
Nadhani faida ya kwanza ya kujivunia kama kijana, faida ya kwanza nakuwa kiroho. Yes, kumtumikia Mungu unakuwa kiroho cha kwanza. Lakini pia nachojivunia ni kwamba maisha yangu nakuwa na amani. Kwa hiyo ninapomtumikia Mungu kama kijana anakuwa na amani, lakini pia sivutiwi sana na ulimwengu wakati mwingine, lakini najikuta muda mwingi namtumikia Mungu kwa sababu nakuwa na amani kiujumla, niseme hivyo. Yeah.
Asante sana na kutakia utume mwema katika kwaya yako. Uimbe milele mpaka mbinguni.
Amina, ubarikiwe.
Haya, sasa namalizia na ndugu yangu hapa. Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey Joseph.
Geoffrey Joseph. Pengine Geoffrey Joseph, tupe historia fupi jinsi ulivyojiunga na kwaya ya Gethsemane.
Mimi kwa kweli nimeanza uimbaji muda mrefu nje ya hapa Dar es Salaam, lakini mwaka 2010 nilipofika hapa ndipo ambapo nilikutana na wenzangu wame organize wote kwa pamoja wakakubaliana kuanzisha kikundi kama hiki, basi na mimi nikajiunga nao tukaanza kuifanya kazi ya Mungu.
Kama kwaya mmefanya uinjilishaji maeneo yapi katika nchi ya Tanzania? Pengine mmevuka hata mipaka ya Tanzania?
Ni kweli kabisa tumeshavuka mipaka ya Tanzania, tumeshafika Nairobi, tumeshafanya uinjilisti kule, na hata sasa tutaenda huko tena kufanya uinjilisti mwaka huu. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, utatupata mtazamaji, endelee kutufuatilia, tutakuwa huko Nairobi pia kwa ajili ya kazi.
Nairobi Kenya huko mnafikia kanisa la sehemu gani pale?
Tutashukia pale JTV. JTV. Yeah.
Na mkiwa mnafanya uinjilishaji kule, kanisa la Kenya linawatazama vipi kama waimbaji kutoka Tanzania?
Kwa kweli wanatutazama vizuri na wanatupokeaga vizuri sana. Hata hiyo mara ya kwanza tulipofika walitupokea vizuri, na sisi wenyewe hatukutarajia kwamba hata kule tutapokelewa vizuri kama hivi tunavyokuwa hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo hata tutakaporudi kule nina imani kwamba tutapokelewa vizuri zaidi ya vile tulivyopokelewa mwaka jana.
Mimi niwatakia matashi mema na muendelee kutangaza jina la Yesu mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Haya mtazamaji, nilikuwa naongea na baadhi ya waimbaji wa kwaya hii ama Gethsemane Group kutoka kanisa la SDA Kinondoni lililopo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Hawa waimbaji ni wainjilisti, wanatembea sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania, lakini hadi nchini Kenya. Wale mnaonifuatilia kutoka nchini Kenya, basi Nairobi watafika tena huko kuja kuhubiri neno la uzima kupitia uimbaji.
Nimeliweka tumaini langu miguuni pa Yesu, japo kwa shida, japo kwa mauti, nitamfuata Yesu. Nimeliweka tumaini langu miguuni pa Yesu, japo kwa shida, japo kwa mauti, nitamfuata Yesu. Yesu habadiliki, Yesu ni wa milele, ahadi zake zatosha, uwezo wake wa ajabu, akisema Yesu inatosha, akisema Yesu imetosha. Yesu habadiliki, Yesu ni wa milele, Zake zatosha, uwezo wake wa ajabu, akisema Yesu, Yesu inatosha, akisema Yesu imetosha. Ninalojua maishani mwangu, Yesu hawezi niacha. Wapo marafiki, ndugu na jamaa, walikwisha niacha. Ninalojua maishani mwangu, Yesu hawezi niacha. Wapo marafiki, ndugu na jamaa, walikwisha niacha. Yesu habadiliki, Yesu ni wa milele, ahadi zake zatosha, uwezo wake wa ajabu, akisema Yesu, Yesu inatosha, akisema Yesu imetosha. Yesu habadiliki, Yesu ni wa milele, ahadi zake zatosha, uwezo wake wa ajabu, akisema Yesu inatosha, akisema Yesu imetosha. Yesu habadiliki, Yesu ni wa milele, ahadi zake zatosha, uwezo wake wa ajabu, akisema Yesu, Yesu inatosha, akisema Yesu imetosha.
Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, Yesu anatosha katika mambo yote. Hata mimi makerubi nilimtegemea tangu nilipozaliwa na mama yangu mpaka hii leo hii nilipofikia, bado ninamtegemea Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hata kama nina dhambi, ninakimbilia kwake na kuoshwa na damu yake takatifu. Yesu anatosha. Semeni amen. Kumbuka ni Jumapili nzuri sana nikiimba na Gethsemane Group kutoka kanisa la Wasabato Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Kazi nzuri kabisa kama unavyoona, naamini unabarikiwa. Na wewe kama ni kwaya, kama ni mwimbaji, naomba mtazamaji wangu unialike popote ulipo Tanzania, hata na ng'ambo Tanzania, popote TBC inapopatikana, nialike kwaya, waimbaji binafsi, nije kufanya uinjilishaji kupitia nyimbo zako. Simu yangu si unaona hiyo hapo chini? Basi nitumie ujumbe ukiniambia kama unanialika, nitakuja jamani, nitafuata, tutaelewana jinsi gani ya kufika huko. Basi nitafika na tutaandaa kipindi kama ulivyonialika waimbaji hawa katika utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na kazi hii tunapotangaza neno la Mungu kupitia televisheni, maana TBC ni kanisa kubwa sana, watu wanabarikiwa na watu wanaokolewa na sisi tunabarikiwa, si ndio jamani? Haya, niweze kuongea na vijana hapa ambao wamejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Nilipata wito wa uimbaji mnamo mwaka 2022 na hata mpaka sasa na miaka 3, namshukuru Mungu.
Nini kilikugusa ukaona ni vema uanze uimbaji, shughuli za kazi ya kumsifu Mwenyezi Mungu?
Asante sana. Kilichonigusa katika swala la uimbaji ni Injili iliponifikia, nilivutiwa kumtumikia Mungu bado ningali kijana. Hata sasa namshukuru Mungu.
Kabla ya kujiunga na kwaya, ni yapi ulikuwa unayafanya huko mtaani?
Kusema kweli nilikuwa mtu wa kawaida tu mtaani ambaye nilikuwa naendesha shughuli za maisha kama jinsi unavyoona wa mataifa, maana katika kanisa letu kuna watu ambao wasioamini tunaitwa mataifa. Kwa hiyo nilikuwa mataifa wa kawaida.
Unaenda muziki wa dansi na mambo mengine
Kama kawaida, lakini ni Yesu tu aliposema basi imetosha, basi ilitosha kweli.
Unaimba sauti ngapi?
Naimba sauti ya tatu.
Unawashauri nini vijana wenzako wanaokutazama kupitia TBC kama vijana wafanye vitu gani, wajiunge na vikundi vya kanisa vya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji na mambo mengine ambayo yanapatikana ndani ya kanisa?
Kwa kweli nawashauri vijana wenzangu kutii wito. Kristo anapokuhitaji, kubali kutumika. Muda unakuruhusu, hujui kesho yako ni lini.
Mimi nikutakie kazi njema ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Yesu anasema umechagua fungu lililo bora.
Amina. Shukrani sana.
Asante. Haya. Nakuja sasa hivi, nilishaongea na wewe tayari, naenda kwa mtu mwingine.
Naitwa Samora Sadiki Yonas Kavuta.
Aha, Mr. Kavuta, Samora Kavuta, wewe kipaji ama tunu, sauti ile ya kuitwa kuja kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji ilikukuta ukiwa wapi?
Yani ni muda mrefu kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka nilipomsikia mama akiwa anaimba na dada zangu, basi na mimi nilikuwa nikiwafuatiliza kwenye kuimba, na shangazi yangu aliponisikia akaniambia, bila shaka utakuwa mwimbaji mzuri. Kwa hiyo uimbaji ulianzia nyumbani.
Ulikuwa wapi huko?
Ni mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same.
Na tangu umejiunga na kwaya, pengine ni vitu gani unasema kwamba nilichelewa kuvipata ukiwa kabla ya kujiunga na kwaya? Sasa kumbe nilikuwa nataka nichelewe zaidi. Mambo gani unahisi kwamba umeyapata ndani ukiwa ndani ya kwaya? Yesu amekupa mambo ndani ya kwaya, kabla ya hapo ulikuwa bado hujayapata.
Ya kwanza ilikuwa ni uelewa wa kwamba nini maana ya uimbaji. Nilikuwa nikiona tu kawaida watu wakiimba kwamba ni kawaida, lakini nilipoingia kwenye uimbaji sasa ndio nikaziona faida za uimbaji kwamba kumbe uimbaji ni ibada. Kwa hiyo sasa nilipojua kwamba uimbaji ni ibada, nikaona kwa sababu ni ibada sasa niendelee kumtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo pia.
Vita kati ya shetani na waimbaji ni kubwa sana. Unafikiri ni vita gani hasa waimbaji huwa wanapambana nayo na shetani kuhakikisha kwamba shetani ananyang'anya kile kipaji ambacho alisukumizwa nacho Jehanamu?
Vita kubwa kwenye uimbaji kwanza ni kuimba kwenyewe. Maana shetani hapo mwanzo alikuwa akiitwa Lucifer. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni uimbaji. Sasa alipoasi akanyang'anywa ile sehemu, sisi tunapoendelea nayo hafurahishwi. Kwa hiyo sasa waimbaji tunapoimba, shetani anahakikisha kwamba hatumtumikii Mungu, tuimbe tu nyimbo zingine ambazo hazimuhusu Mungu au hazihusiani na Mungu, ndivyo anavyopenda. Lakini tunapoimba nyimbo za kumsifu Mungu hapendi, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa akikifanya, sasa nafasi yeye hana. Kwa hiyo anahakikisha kwamba waimbaji hawa hawamtumikii Mungu kikamilifu, analeta mambo mengi ya kidunia ili tusahau kwamba uimbaji ni ibada kwa Mungu.
Hebu muangamize shetani kwa sauti yako tamu sasa hivi, ukiimba mwenyewe akapera wimbo wote ambao uliupenda pengine zamani ulikuwa unaupenda mpaka sasa bado unaupenda, ama za sasa hivi, mpige mshale shetani hapa akasiriki.
Wimbo ambao naupenda ambao ni wa hivi karibuni na uko kwenye YouTube. Dunia hii, duniani mapito, dunia hii yapo yanayoumiza, niende wapi, niende wapi nipate amani, niende wapi, niende wapi nipate faraja.
Jamani, mpigeni makofi. Hongera sana. Mimi nikutakie kazi njema ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji.
Amina, nashukuru sana, ubarikiwe nawe pia mtangazaji.
Amina, napokea. Mtazamaji wangu popote pale ulipo, kumbuka ni Jumapili, kumbuka ni Jumapili nzuri sana, nikiimba moja kwa moja na kwaya hii ama kikundi hiki cha Gethsemane kinachopatikana kanisa la Waadventista wa Sabato Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Hawa ni wainjilisti wanatangaza kazi za Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji. Ndio leo wanaleta habari njema kwako wakimtangaza Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai kwa njia ya nyimbo.
Kelele nyuma yangu zisizokuwa sauti ya Yesu. Tunapokuwa safarini, wapo wakatishao tamaa. Nasikia kelele nyuma yangu zisizokuwa sauti ya Yesu. Tunapokuwa safarini, wapo wakatishao tamaa. Hizo kelele kwa nyuma yangu, mimi kwangu sitaki kusikia. Aliye mbele yangu najua, atanifikisha kwa wakati. Moyo wangu, moyo wangu tulia, safiri na Yesu ni salama. Moyo wangu, moyo wangu tulia, hatimaye Sayuni sio mbali. Hizo kelele kwa nyuma yangu, mimi kwangu sitaki kusikia. Aliye mbele yangu najua, atanifikisha kwa wakati. Moyo wangu, moyo wangu tulia, safiri na Yesu ni salama. Moyo wangu, moyo wangu tulia, hatimaye Sayuni sio mbali. Tunapokuwa safarini, tusikilize kwa makini, wakija wakatishao tamaa, kamwe kwetu wasipate nafasi. Tunapokuwa safarini, tusikilize kwa makini, wakija wakatishao tamaa, kamwe kwetu wasipate nafasi. Hizo kelele kwa nyuma yangu, mimi kwangu sitaki kusikia. Aliye mbele yangu najua, atanifikisha kwa wakati. Moyo wangu, moyo wangu tulia, safiri na Yesu ni salama. Moyo wangu, moyo wangu tulia, hatimaye Sayuni sio mbali. Hizo kelele kwa nyuma yangu, mimi kwangu sitaki kusikia. Aliye mbele yangu najua, atanifikisha kwa wakati. Moyo wangu, moyo wangu tulia, safiri na Yesu ni salama. Moyo wangu, moyo wangu tulia, hatimaye Sayuni sio mbali. Hizo kelele kwa nyuma yangu, mimi kwangu sitaki kusikia. Aliye mbele yangu najua, atanifikisha kwa wakati. Moyo wangu, moyo wangu tulia, safiri na Yesu ni salama. Moyo wangu, moyo wangu tulia, hatimaye Sayuni sio mbali. Hizo kelele kwa nyuma yangu, mimi kwangu sitaki kusikia. Aliye mbele yangu najua, atanifikisha kwa wakati. Moyo wangu, moyo wangu tulia, safiri na Yesu ni salama. Moyo wangu, moyo wangu tulia, hatimaye Sayuni sio mbali.
Mtazamaji wangu, hiki ni kipindi cha Maserafi, malaika wale wanaomsifu Mwenyezi Mungu katika kiti, akiwa amekaa katika kiti chake cha enzi, wakisema mtakatifu, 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 pasipokuwa na mwisho. Na hawa ni maserafi wa duniani. Jamani, pigeni makofi. Basi kumbuka ni Jumapili nzuri sana, nikiwa nimetembelea kanisa la Waadventisti Kinondoni, lililopo Kinondoni jijini Dar es Salaam, na nikakutana na kwaya vijana kabisa, vijana wenye nguvu wanaojulikana kwa jina la Gethsemane Group. Hawa wanalitangaza jina la Yesu kwa nguvu zao, wanatumia nguvu zao wakiwa vijana kulitangaza jina la Yesu. Najua na wewe mtazamaji wangu hapo unabarikiwa sana eh?
Basi katika Jumapili ya leo, mtazamaji wangu, naelekea sasa ukingoni, lakini kabla sijamaliza kipindi hiki niweze kuongea na mwimbaji mmoja, ni mwalimu naona. Karibu mwalimu. Mwenyekiti, karibu mwenyekiti. Basi mwenyekiti huyu aseme neno tunapomalizia kipindi chetu hiki cha Maserafi. Mwenyekiti, bado kijana, una nguvu za kufanya kazi ya Mungu. Hebu kipindi chetu kinaelekea ukingoni kabisa. Nini matarajio yenu katika kazi ya kumsifu Mwenyezi Mungu? Kwaya ina mipango gani kuhakikisha kwamba mnasonga mbele katika kazi hii?
Kwa kweli tuna, yani mipango yetu ni mikubwa na ni mingi ambayo tunatarajia kuifanya. Tuna mambo mengi kama kwaya, tunaitamani kuifanya kazi ya Mungu hata kwa kutoka nje ya Tanzania, twende tukafanye kazi ya Mungu, tukaokoe watu wengine ambao hawajamjua Yesu, basi wakamjue Yesu kupitia nyimbo zetu tunazoziimba.
Hivi kwaya yako ishatoa matoleo mangapi ya albamu? Pengine mtazamaji anayekutazama hivi sasa anatamani kuzipata nyimbo zenu na atazipataje?
Nyimbo zetu tuna album 6 za audio. Lakini nyimbo zetu za video zipo kwenye YouTube. Nyingi.
Na albamu ngapi za video?
Video zipo 3. Lakini kwenye YouTube ndio nyimbo zetu nyingi zinapatikana hapo. Ukiingia kwenye YouTube ukiandika Getsemani Group Kinondoni GGK kwenye mabano utaipata. Ukiingia hapo unakutana na nyimbo zetu zote. Lakini nyimbo zetu zingine tunapata kwenye flash. Sasa wale ambao wako karibu na sisi wakihitaji kuzipata flash, basi wanaweza kuwasiliana na sisi ili tuweze kuwapatia flash. Na flash zipo nyingi tu za kutosha. Kwa hiyo mtu anayehitaji anaweza kuwasiliana na sisi, tunaweza tukamtajia namba za simu akatupatia, akatupigia tukampatia hizo flash. Yeah.
Na mwisho kabisa, unalo kuongezea kuhusiana na kwaya yako, pengine mimi nimesahau kukuuliza, ni fursa ya kulielezea katika kipindi hiki cha Maserafi.
Mimi kwa kweli ninabarikiwa sana nikihudumu katika uimbaji. Kwa hiyo ninawasihi watu wengine, vijana wenzangu ambao hawatumiki kwenye kazi yoyote ya kanisani, basi hata kwenye uimbaji basi waje wajumuike na sisi, basi tuendelee kuifanya kazi ya Mungu kwa njia ya uimbaji.
Mimi nakushukuru sana mwalimu kwa niaba ya kwaya yako kwa kutukaribisha katika kanisa. Mwenyekiti na kubatiza mwalimu, najua utakuwa mwalimu mzuri baadaye zaidi, kwamba kwa kutukaribisha sisi TBC kufika katika kanisa lenu la Waadventista wa Sabato Kinondoni. Tumefurahi kufika hapa kwa ukarimu wenu na asanteni sana.
Amina, amina. Nashukuru sana na Mungu akubariki sana.
Asante sana. Wasalimia na wachungaji ambao hatujaona eh?
Amina, salamu zimefika hizo.
Asante, nawatakia utume mwema. Asante sana. Haya, mtazamaji wangu, nilikuwa naongea na mwenyekiti kijana kabisa wa kwaya hii ya Gistman Group kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato lililopo Kinondoni katikati ya jiji la Dar es Salaam. Hawa ndio wanafanya kazi nzuri kabisa ya kumtumikia Mungu wakiwa vijana. Umewashuhudia kwa macho yako, umewaona wakielezea shuhuda zao, utume wao jinsi gani wanavyohubiri. Wamevuka mpaka mipaka nchini Kenya ukule, wanafanya utume wao kuinjilisha neno la uzima katika nchi jirani, wakilitangaza jina la Yesu. Natumaini imekuwa ni siku njema kabisa siku hii ya leo, siku ya Jumapili. Asante sana kwa kunitazama. Jina langu naitwa Festus Makerubi. Nikutakie Jumapili yenye baraka tele. Mola akiridhia, tutaonana Jumapili ijayo. Asanteni na kwaherini. Jamani, kwaherini, tutaonana. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kufika tena kwa mara nyingine. Tutaonana jamani. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Bwana wastahili kuabudiwa, utukufu ni wako. Umetamalaki juu duniani, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Sifa zako Bwana tunakupatia, utukufu ni wako. Bwana Kuabudiwa, utukufu ni wako. Umetamalaki juu duniani, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Sifa zako Bwana tunakupatia, utukufu ni wako. Wastahili Bwana, heshima zote zako. Wastahili kuabudiwa, Bwana wa mabwana. Wastahili Bwana, heshima zote zako. Wastahili kuabudiwa, Bwana wa mabwana. Malaika wote wanakusifu, maserafi na makerubi wanakusujudu mbele zako Bwana, wakisema wewe u mtakatifu, u mtakatifu, u mtakatifu, utukufu ni wako. Malaika wote wanakusifu, maserafi na makerubi wanakusujudu mbele zako Bwana, wakisema wewe u mtakatifu, u mtakatifu, u mtakatifu, utukufu ni wako. Wastahili Bwana, heshima zote zako.